Natambua kuwa kumekuwepo na baadhi ya askari wasio waadilifu wanaokiuka maadili na miiko ya kazi zao, ama kwa kujihusisha na upokeaji wa rushwa, kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa ukamataji na kushirikiana na majangili katika kuhujumu maliasili za taifa. Hapa nitoe rai kwenu nyinyi mliohitimu leo na hao wengine waliopo kwenye vituo vyetu vya kazi kwamba askari yoyote atakayebainika kujihusisha kwa namna moja ama nyingine katika kutekeleza majukumu yake kinyume na sheria, kusaidiana na kutenda au kufanya uhalifu, hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake. Majukumu yake kinyume na sheria, kusaidiana na kutenda au kufanya uhalifu, hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake. Askari wahitimu, katika risala yenu mmeeleza changamoto mbalimbali zinazokabili kituo hiki cha mafunzo, na kwa bahati nzuri na mie mwenyewe nimejionea uchakavu wa miundombinu iliyopo. Katika kutatua changamoto hizi, nimeeleza kule ndani tulipokuwa kwenye briefing na nataka kurudia hapa. Katibu Mkuu ulisimamie hili. Hili la barabara tulifanyie kazi kwa haraka sana, ili barabara ile ya kilomita 60 iweze kutengenezwa kwa kiwango kinachotakiwa. Huduma ya afya ni muhimu sana kuwa ya uhakika. Tunapokuwa na kundi kubwa la namna hii, tukawa na huduma za afya zisizoridhisha, ni hatari kwa uwepo wa askari wetu. Hili nalo lipewe kipaumbele cha haraka sana. Wahitimu wote kwa kuhitimu mafunzo haya muhimu ya awali ya kijeshi. Aidha, napongeza juhudi kubwa zilizofanywa na wizara kupitia kitengo cha uratibu wa Jeshi la Uhifadhi, wakufunzi wa mafunzo haya kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi na wakufunzi wa ndani kutoka Jeshi la Uhifadhi. Ni mategemeo yangu kuwa mafunzo haya yamewajengea uwezo, uadilifu na ujasiri. Mafunzo mliyoyapata yasiishie hapa chuoni Mlele pekee, bali mkayaishi kwa vitendo katika kutekeleza majukumu yenu ya kila siku kwenye vituo vyenu vya utumishi.
Uhaba wa ofisi na makazi stahiki. Majengo yaliyoko sasa hayakidhi mazingira chanya kwa wakufunzi na wanafunzi kujifunza kutokana na ufinyu wa nafasi na kusababisha msongamano mkubwa. Mabweni yaliyoko hakusudiwa kwa matumizi hayo, yalikusudiwa kwa nyumba za watumishi, yani staff quarters. Umbali baina ya mabweni ya wanafunzi wa kike na wa kiume hauridhishi. Vyumba ni vidogo na hivyo kusababisha wanafunzi kulala kwa msongamano, hali ambayo si salama sana kiafya kwa sasa. Ukosefu wa huduma ya mawasiliano. Kituo hiki kinakabiliwa na tatizo kubwa la ukosefu wa mawasiliano ya uhakika kwa simu, mtandao wa simu za mkononi na hata redio, na kujikuta kimetengwa kabisa na sehemu nyingine za dunia yetu. Hali hii hufanya maisha ya wakufunzi na wanafunzi kuwa magumu zaidi na kujihisi wamesahaulika na dunia. Uhaba wa zahanati stahiki. Zahanati ya chuo ni ndogo, inakabiliwa na uhaba wa vifaa tiba kama vilivyoainishwa katika risala ya wanafunzi na kama nilivyokupatia taarifa ya awali asubuhi ya leo. Ukosefu wa nishati ya umeme ya uhakika. Kituo chetu kinatumia umeme unaozalishwa na jenereta ambalo huwashwa kwa ratiba maalum muda wa masaa 4, na hivyo kwa lazima wakufunzi wanafunzi kupanga ratiba zao kuwiana na muda huo. Hali kadhalika, hali hiyo huathiri huduma za mawasiliano na maji, hasa nyakati za mvua. Uhaba wa jiko na mabwalo stahiki. Wanafunzi na wakufunzi hawana mabwalo stahiki, hivyo hutumia mahema na kutumia ukumbi ulio vyote vikiwa jirani kabisa na jiko ambao hutumia nishati ya kuni na kuleta moshi unaoathiri utulivu katika masomo yao. Jingine la umuhimu ni ucheleweshaji wa malipo. Pamoja na jitihada zote zilizoendelea kufanikisha kozi hii, Bado tatizo la ucheleweshaji wa malipo limeendelea kujitokeza kwa baadhi ya taasisi zilizohusika moja kwa moja.
Pamoja na mafanikio hayo yote yaliyotajwa, Kituo cha Mafunzo ya Kijeshi Mlele kinakabiliwa na changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto hizo kama ifuatavyo: Kipande cha kilomita 60 za barabara inayotoka kituoni Mlele kuelekea Mpanda ni mbovu. Hali hii husababisha kusitisha vipindi na kwenda kukarabati barabara kwa ajili ya kukwamua magari yanayosafirisha wagonjwa, vyakula pamoja na mahitaji mengine muhimu hapa kituoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo cha mafunzo kinakabiliwa na changamoto ya miundombinu mibovu ikiwemo mifumo ya maji taka, ukosefu wa jiko linalokidhi mahitaji ya hadhi ya kituo na kukosekana kwa bwalo la chakula. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tunaendelea kutumia chumba cha darasa kama bwalo la chakula na darasa kwa ajili ya kusomea na kusababisha usumbufu wa kuhama hama kwa lengo la kubadilisha matumizi ya jengo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo cha mafunzo Mlele kinakabiliwa na upungufu wa vifaa vya dharura na vipimo kwa ajili ya kutoa huduma za awali za matibabu. Miongoni mwa vifaa hivyo ni oxygen machine, HB machine kwa ajili ya kuangalia wingi wa damu, drip stand, vitanda vya kulazia wagonjwa, ambu bag na manual BP machine. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukosekana kwa vifaa hivyo husababisha wagonjwa kusafirishwa zaidi ya kilomita 120 hadi Mpanda mjini kufuata vipimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, vilevile tuna changamoto ya gari la wagonjwa ambulance pindi tunapopata wagonjwa wa ghafla anayehitaji matibabu Mpanda mjini. Uongozi unalazimika kutumia gari zisizo na sifa ya kubeba wagonjwa wa dharura ili kuwafikisha katika kituo cha matibabu Mpanda.